Hey, kuna wakati nilienda bunge nikauliza swali katika bunge la taifa kwa waziri wa education, nikamuuliza nani anatoa watoto wangu wa Githunguri kutoka kwa NEMIS ili wasipate pesa ya serikali ya capitation. Kuna watu walikuwa wanasema ni propaganda, nikatoa ushahidi, yani evidence, documents kule bunge. Over 311 children from Githunguri constituency day secondary schools walikuwa wameng'olewa katika NEMIS ndio wasipate pesa ya capitation. Kuna watu wa siasa walikuwa wanasema, oh, hiyo ni propaganda, ni propaganda nini nini. Eh? Si sasa mmejisikilia nyinyi wenyewe, mmesikia? Ya kwamba kamiti ya education kule bunge imefanya investigation na wakagundua ya kwamba over 16 million Kenya shillings zimetumwa kwa ghost schools, yani shule ambazo hazipo. Ehe, niliwaambia, nitaendelea kuwaambia. One time.
Nimekuwa kila mara nikizungumza kuhusu mambo ya elimu, kisha wengi wananiambia kwamba mimi huwa ninapinga serikali pasipo na makosa ama ninazungumza tu pasipo na ukweli ndani wake. Huyu ni mbunge Muthoni Wamuchomba ambaye anasema kwamba kule Githunguri constituency mbali ambaye anawakilisha kama mbunge alithibitisha ya kwamba NEMIS number ilidukuliwa katika shule, baadhi ya mashule Githunguri constituency, sekondari na primary, ili wanafunzi kutoka maeneo ya Githunguri constituency wasipate funding ya elimu, ufadhili wa elimu kutoka serikali kuu. Ndugu yangu, haya haya ambayo Muthoni Wamuchomba anazungumzia ndio yale jambo ambayo inanikuta mimi kama mwananchi, ndio inanikuta mimi kama baba, inanikuta mimi kama mzazi, ya kwamba ninayo watoto ambao ninawalipia karo ya shule ambao ni wangu junior secondary grade 9 na grade 6. Zile fedha ninatumia katika kwenye public school imetosha kusomesha mtoto wa secondary day school kwa term moja. Hiyo ni kwa term moja. Imetosha kusomesha mtoto wa day school kwa term moja. Ndugu yangu, tuseme mambo jinsi ilivyo, tuache kupayuka payuka. This regime ya Kenya Kwanza ni regime ambayo hawakukuwa wanataka mabadiliko. Hii ni regime ambayo nia zao kuu ni utajiri, nia zao kuu ni kujilimbikizia mali ya wananchi ya wizi katika kwenye mfuko zao na katika kwenye benki zao. Ndugu zangu, mimi kila siku huwa nazungumza kwa sababu yale fedha ambayo natishwa ama natowezwa kama mzazi wa public school haikuwa natowezwa wakati wa Magoha the late na wakati ya Mheshimiwa Fred Matiang'i, serikali ya Jubilee. Ndugu zangu, wacha tuite kijiko ni kijiko, tusitumie jina ingine ya kuja kupamba. Kijiko ni kijiko. Tuache kudanganya ya kwamba tunapenda William Ruto kwa sababu kuna mtu mmoja yuko serikali kama Raila Odinga, maybe kama Wetangula, maybe kama Joho, maybe kama Aden Duale. Kisha tujaribu kupambaza sisi macho ya kwamba serikali yuko sawa. Serikali yuko sawa. Sisi wananchi tunaumia. Petroli imeongezwa bei. Wakati petroli imeongezwa bei, inamaanisha kwamba chakula yoyote kuanzia sukari, sabuni, chumvi, kibiriti, chochote ambayo inatumika katika kwenye daily basis lazima iongezwe ushuru ama iongezwe pesa, itowezwe bei ghali. Ndugu yangu, lazima tuzungumuze mambo ambayo inayo busara kwa ajili ya taifa letu ya Kenya, kwamba William Ruto hafai kukuwa rais hapa nchini Kenya ama ulimwengu mahali kokote, kwa sababu hafai. Hana ujuzi ya uongozi, hana uweledi ya uongozi, hana nia yoyote ya kufanya reform katika kwenye ndani ya taifa ama ndani ya wananchi, kwa sababu nia ya Mheshimiwa Rais ni kujifanya akuwe tajiri kama Uhuru Kenyatta ambaye babake alikuwa rais. Nia ya William Ruto ni kujifanya akuwe tajiri kama Raila Odinga ambaye babake alikuwa mwalimu akakuwa naibu ama vice president ya Kenya. So Ruto nia yake ni kufanya award.
Kwa wanasiasa wenzake ambao walikuwa wanampigania kampeni mwaka 2021, 2022. Lakini mimi mwananchi, mimi Wanjiku, mimi Kipchumba, mimi Wafula, mimi Hamina, mimi Nyaboke, mimi Onyango, mimi Mutua, hakuna mtu wowote hanatupigania sisi kama wananchi Wanjiku. Mheshimiwa Rais, yale zote ambayo aliahidi kama kiongozi wa taifa la Kenya, hakuna hata moja ambayo ametimisha. Na nataka nikutisabia yale ambayo Mheshimiwa Ruto alikuwa anasema wakati uchaguzi, ndio kukubaliana mimi ya kwamba hakuna wala hatatimisha, kwa sababu yuko ofisini mwaka 3, lakini nothing at all ambaye tunaweza hesabu tangu aingie kwa ofisi, kwa sababu tunaweza hesabu mauaji wa Gen Z, utekaji nyara, mauaji katika kwenye ndani ya gereza, hayo ndio tunaweza hesabu, na kuchukua maaskari kupeleka jijini Haiti, hayo tu ndio tunaweza hesabu. Lakini yale ambayo inagusa maisha maskini, mimi Wanjiku, mimi Wemboi, mimi Kiptum, haipo, haipo, haipo kabisa. Rais anazungumza mambo ya petrol, sasa petrol moja hii imepanda. Rais anazungumza kwa mambo ya unga ya mahindi, sasa hivi unga mahindi imepanda. Rais anazungumza kuhusu mambo ya maisha, gharama, na hiyo gharama ya maisha imekuwa ghali sana tangu William Ruto achaguliwe kama rais, na wengi hawafahamu kwa sababu wengi wamekuwa focus na wamekuwa sycophant kwa sababu wanapata token kutoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Wamesahau kwamba kesho wataishi, wanaishi leo, kesho ni ya Mungu. William Ruto uchaguzini alisema kwamba atapunguza ushuru yenye Ruto hajaifanya wala afikiri kufanya, ila anafikiria kuongeza ushuru ifike asilimia 22, 22%. Hapo ndipo Ruto anataka afikize ili Kenya ilinganishwe na Morocco. Hebu sikiza nchi ambayo Kenya inalinganishwa nayo, Morocco. Morocco haiwezi linganishwa na Kenya kwa sababu ile ni nchi ambayo zilienda. Nchi kama Cameroon ile ilisonga kwa sababu ufisadi 0 0 0 0%. So kama Ruto alipata ushuru ambayo Uhuru aliweka katika kwenye asilimia 8 akaweka 16%. So ni jambo hipi unatarajia kwa William Ruto atende ili kuja usema kwamba haya ndio Ruto anaweza kutekeleza? Jambo lingine ni jambo ambayo kuinterfere na mambo ya insurance ambayo ilikuwa na faidi wananchi kama NHIF. Kisha Ruto akaondoa NHIF kwa sababu system iliyowekwa na wale watangulizi wake haingemruhusu na serikali lake moja kwa moja kunyofoa ama kuvuja pesa zetu ya NHIF, ila wangetumia mbinu mbadala. Ruto akaibuni insurance ambayo ni yake, ambayo inaitwa healthcare insurance, SHA. So SHA, Ruto akabahatika kuweza kununua mtambo ya SHA ya zaidi ya bilioni 105. Hapo ndipo utapata kwamba zaidi ya pesa lazima ipotee kwa sababu si ni changu na mimi ndio nimekuja nayo. So hakuna jinsi utani control kwa sababu ni changu, najua kenye nataka na utaniuliza. Hapo hapo katika kwenye SHA kuna asilimia 2.5 ambayo inaingia katika kwenye akaunti ya mtu binafsi ambaye hajulikani nani, lakini yule bwana anapokea katika kwenye asilimia 2.5. Na nielewa vizuri, tuko pamoja. Hapo ndio nasema kwamba Ruto anatunyang'anya kama mpiga kura. Cha ajabu Ruto akaondoa tena ya kwamba lazima ulipe SHA 1 year full mfululisho, ambayo jambo haifai. Haifai kwa sababu hatuna ajira ya kila siku, hatuna ajira ya kila mwezi, ya kwamba tunabatisha maisha. How comes utaniambia kwamba nifaa kulipa 12,000 kwa mwaka? Kwa nini una demand tulipe? Na hii serikali yote ambayo imekuja, tulikuwa na NHIF, tumekuwa na NHIF zaidi ya miaka 56. Hakuna mtu aliyesurutisha mpiga kura wala Mkenya mdogo kwa mkubwa kulipa ushuru ama insurance yake kwa mwaka moja mzima. William Ruto, William Ruto, rais wa Kenya, hafai kuchaguliwa mahali popote. Jambo lingine juu ya kwamba huyu ndio rais alikuwa kule maeneo ya pwani akafungua rasmi akasema kwamba mimi Ruto Nitaleta mtungi ya bei nafuu kutoka shilingi 2,000 hadi shilingi 6,000 kutoka 2,000 hadi 600, samahani, hadi shilingi 400. So haya zote ambayo nazungumza zote zimepita miaka moja na nusu, zingine miaka 2. Ruto hajahitimisha. But Ruto anasimama anasema kwamba tumepunguza unga, tumepunguza petroli. Petroli huu moja inasemekana kwamba 178 billion ambayo Ruto alipeleka katika hii kama security ama ni ulinzi ambayo anatupora nayo. So anaenda kuiba kupitia mafuta inaletwa kwa serikali lake, hakuna mtu anaulizwa, wala hii pesa haindicate mahali popote. So fuel levy ndiyo anatumika kama chombo ya kukinga uizi na uporaji ya mali ya taifa la Kenya ndani letu. Mwananchi, tafakari. Affordable housing pia alisema kwamba akijenga hatatupea bure, ila anauza zaidi ya kati ya milioni 2.5 hadi milioni 3.5. Mkenya, tusikuwe wajinga namna ya kwamba mtu anatudanganya na bado tunampigia makofi. Wakati ni wetu ya kufanya economic revolution na reform ambayo inastahili kwa ajili ya maisha maskini, ila sio kwa maisha ya tajiri. Tafakari ya babu. Asiyefunzwa na mamake, ulimwengu atamfunza. Langu jina Mjukuu wa Bunduki, mtetezi kijana Uhuru Kenyatta, mbunge mtarajiwa Embakasi Central Constituency. Kaa hapa, nitakufahamisha mengi yale ambayo yanafanyika. Ruto lazima haondoke madaraka ili tubaki na nchi huru ambayo inajali wananchi. Tafakari ya babu.